Wakati huu ilikuwa ni mwisho mwisho, karibu anaondoka, anawaambia mitume, anawaambia maneno haya, siwaiti tena watumwa. I no longer call you servants. Siwaiti tena watumwa. Kwa nini? Anasema kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Mtumwa hajui bwana wake analolitenda, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Jamani, amina watu wa Bwana. Yaani kazi yetu sisi ni yote tuliyosikia kwa Baba inatakiwa tuwaambie. Kwa kuwa nini? Nyinyi sasa sio watumwa katika ufalme, ninyi ni marafiki katika ufalme wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni watenda kazi pamoja na sisi. Jamani, amina watu wa Bwana. Mwambie jirani yako, mimi ni mtumishi wa Mungu na wakili wa siri za Mungu. Siri ya Mungu tumesema ni ule ufunuo, revelation ambayo tuliipata. Kuokoka ni kuambia hivi, ni neema. Ni neema kabisa. Hakuna dini inaweza kukusaidia wewe kuokoka, haipo. Hakuna mwanadamu anayeweza kukusaidia wewe kufanya nini? Kuokoka. Wala jitihada yako wewe haiwezi kukusaidia wewe kufanya nini? Kuokoka. Kuokoka ni neema pase 100%. Na ndio maana Mtume Paulo anapozungumzia muujiza huu mkubwa wa wokovu anasemaje kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17? Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nini jamani? Akiwa nini? Ndani ya Kristo. Hasemi akiwa ndani ya dini. Hasemi akiwa ndani ya dhehebu fulani. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, huyo amekuwa nini? Amekuwa nani? Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yaani ukituambia umeokoka na hakuna badiliko, inawezekana umekutana na dini, kwa sababu dini haiwezi kukubadilisha. Lakini ukikutana na Yesu Kristo lazima badiliko litokee. Nasema lazima badiliko litokee. Nasema lazima badiliko litokee. Nasema lazima badiliko litokee. Na badiliko hilo linaanzia ndani yako, and then baadaye watu watafanya nini? Wataliona. Lakini ukweli inaanza ndani yako, kwa sababu kunakuwa na transformation inafanyika. In fact, ukisoma kwenye lugha ya asili iliyotumika hapa kwenye hilo neno kiumbe kipya, ina maana sawasawa na ile ambayo tulisomaga kwenye biology, metamorphosis. Metamorphosis ni badiliko la kiumbe kutoka kiumbe kingine kwenda kiumbe nini? Kingine kabisa. Kama biology yangu naikumbuka vizuri, wako maprofesa hapa watanisaidia. Metamorphosis. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nichukue mfano rahisi. Unamuona kipepeo? Wangapi wanamjua kipepeo? Okay. Wangapi wanamjua kiwavi? Lile washawasha, sijui mnaita. Mnaita washawasha. Wangapi wanamjua kipepeo? Wangapi wanamjua washawasha? Okay. Nani anampenda kipepeo? They are so beautiful, si ndio? Nani anampenda washawasha? Lakini hivi unaelewa katika metamorphosis huyo kipepeo aliwahi kutokea kuwa washawasha, akaingia kwenye pupa. Wanasayansi wanasema kinachotokea huko ndani hawaelewi sana. Yaani anaingia kwenye lile likakun, anakaa huko ndani, anakaa likipasuka, anatoka anakuwa kipepeo. Yaani ungekutana na Kaganga kabla sijaokoka lilikuwa ni likiwavi. Lakini sasa angalau kidogo ni kakipepeo. Mpigie Yesu makofi. Huo ni muujiza ambao ndio Paulo anasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Yaani tumegundua ya kwamba kumbe unaweza ukaokoka kwa kumwamini Yesu Kristo na mabadiliko yakatokea.
Hiyo ni siri. Paulo anasema sasa tunakuwa mawakili, tumeibeba. Inatakiwa nini? Tuipeleke kwa watu wa Morogoro. Sema amina, watu wa Bwana.